Muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga sasa anadai kuwa tume ya IEBC iliungana na wapinzani wake ili kuvuruga haki kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Akizungumza katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi muda mchache tu baada ya kuwasilisha kesi ya ushahidi katika mahakama ya upeo, Odinga alisema kuwa ushahidi aliowasilisha mahakamani utawashangaza Wakenya.
Muda mchache tu baada ya kikosi cha wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya kuwasilisha ushahidi wao katika mahakama ya upeo, wanasiasa hao pamoja na wafuasi wao walimiminika kwa kishindo katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Kiongozi wao Raila Odinga akilaumu ufisadi kwa kupelekea kwa kile alichokitaja kutangazwa kwa matokeo ya uongo ya mshindi katika kinyang'anyiro cha urais.
The presidential election results announced last week is a do or die battle for the corruption cartels who have everything to lose should the forces of democracy take over.
Odinga alisema kuwa ushahidi waliowasilisha unabaini kuwa tume ya IEBC iliongwa na mpinzani wake ili imtangaze kuwa mshindi, akisema kuwa wapinzani wake walijaribu kuvuruga safari yake ya kusaka haki.
Manchester United.
The corruption cartel has been intruding into our elections by not only financing specific candidates, but also by threatening or assassinating candidates and election officials. The corruption cartels have steadily been moving into manipulating electoral demands and suppressing the participation of voters.
Odinga akisema kuwa kati ya shahidi alizonazo ni kutoka kwa wale waliokuwa upande wa mpinzani wake William Ruto ambao waliamua kutoa ushahidi.
Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na hata wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa, sisi wenyewe tuliitwa, tulipwa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi na ushahidi yuko hapa.
Wanasiasa hao wa Azimio hawakuwasaza waangalizi wa uchaguzi, wakisema kuwa uchaguzi huo haukuwa wa haki kama walivyoripoti.
Foreign missions and embassies accredited to this wonderful nation. We see that most of you were observers, but some of you were weak to tweet even before the results were known. Some of you took sides.
Napenda kuwasihi wawe na subira, wasijiingize katika mambo ya siasa ya kindani ya Kenya. Wache Wakenya wasuluhishe mambo yao kama Wakenya.
Kinara wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga wakiandamana na wanasiasa wengine wa muungano huo wamesema kuwa wana ushahidi wa kutosha ambao tayari wamewasilisha katika mahakama ya upeo ili kudhihirisha kuwa kulikuwa na udanganyifu katika kura za Agosti 9. Wanasiasa hao wamesema kuwa wana imani kuwa uamuzi utakaotolewa na mahakama hiyo ya upeo utakuwa wa haki. Safari hiyo sasa yatarajiwa kuanza hapo kesho, huku macho yote yakielekezwa katika mahakama hiyo ya upeo. Nikiripotia runinga ya LookUp TV kutoka majengo ya KICC jijini Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.
Naam, asante sana Shadrack Kareria. Taarifa yake Shadrack Kareria itakuwa inatupeleka